Mwagize mzee wangu alete.
Nafikiri nilikuwa nawe
Tayari?
Bomoka mlango.
Umefanya kuweka tu mlango yani.
Si mlango nifanya kuweka tu.
So unakojoa ndani ya beseni huko ndani.
Ah, siwezi kuja ndani ya beseni.
Okay, kwa lala haja unafanya mwani?
Ah, natoa mlango natoka.
Kwa dirisha. Oh, unatoa mkono.
Ule mlango unatoa mzima mzima.
Ah.
Oh, mlango wote unatoka.
Wameona umefungwa, nimeufunga na binding wire wenyewe mlango.
Sasa pale mlango imefungwa na nje, so you cannot tell kama watu wako ndani.
kama kuna mtu ndani.
Eh.
Eh.
Sasa nakashindwa.
Mlango wenyewe nimeufunga na binding wire.
Nani ako? Oh, yule ni mwingine, yule ako huyo anaitwa Mbwembwe ama Kwekwe.
Yule ni mwingine. Bwana Heri, Bwana Heri.
Bwana yeye ni kesi tofauti. Ah,
Hapana, naomba madam. Ndio mwenye makosa. Huyu hata husiki hapo. Mimi nitakubali tu.
mbona hajasema? Ameelezea chief kuwa ndugu yangu ameleta mali ya wizi kwa yenye si haieleweki.
Mimi hiyo mali ya wizi basi yenye ndo naona hii mic.
Hii mic
Hizi mic.
Sasa kwa hivyo unafunguliwa macho, ndio unaziona leo
Hizo mic ndo niliziona ni mbili. Niliziona juzi.
aliziona juzi.
na jana. Kwani polisi walikuwa wamefunga?
Yeye hakujua.
Sikujua kama ni za wizi mimi madam.
Yeye ako na duka ya hizi ya electronic,
Yaani niambia amepewa atafute mnunuzi. Atafute mnunuzi. Na mimi nilikuwa siwezi mnyana naye eti nimpokonye ni
si unasema hata unaambia mzazi wako huyu sasa, ile njia
mzazi sina mzazi. Mzazi ndio hatuna. Mzazi hatuna. Hata mmoja.
Si wajomba wako wewe kwanza, wajomba wako baada ya kuchoma nyumba, si ndio?
Wajomba, ona, hao wajomba ndio wamemfukuza huyu ndugu yangu. Na hawatutaki sisi wajomba wote, hawatutaki sisi. Na si wote tuna makosa.
Hataki
Mwenye makosa ni mmoja.
Nani mwenye makosa?
Lakini huyu ndo maybe amewakosea, lakini hatutaki sote.
ni mzee wangu jamani. Sijui.
Wewe una miaka ngapi?
Mimi na miaka 18.
Wewe
29.
huna bibi,
Bibi aliniacha niliposimamishwa kazi.
watoto?
Watoto nina mmoja alienda naye.
Sasa ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa hivi nafanya mjengo.
Hiyo wakati kwa Bororo sijui
Nilikuwa nafanya brolo kazi ya chuma.
Huyu kila siku tuko mtaani, mtaa mmoja. Mbona aniulizi hivi na hivi? Na ananiambia eti njoo chukue hapo popote.
kwenu ni wapi?
Nyumbani wapo.
Nyumbani. Nyumbani Ngadzandani, Mariakani huko. Kwa kina baba.
Kina mama ndio tunataka.
Kina mama ni hapa misheni hapa.
Mama kina baba usiwaambie. Hapa misheni hapa hapa.
Lakini ndio
So unaishi kwa nyanyako.
mimi nakaa juu juu tu, nyumbani kuna issue ilitokea kwa nyumba.
Vitu zilipotea kwa nyumba, si ndio? Ukakosana.
Nilishika moto kwenye kwa rumu yangu. Nikachoma vitu zangu zilichomeka. Kazima zima sasa familia wakaniambia wewe hatukutaki hapa toka. Ndio mimi nilikuwa nakaa juu juu nakaa juu juu popote mimi nalala popote.
Wewe ni ndege unakaa juu juu.
Wewe kupambana tu kimaisha huku na huku kuna huku. Mpata mahali unaweza jistiri na jistiri nalala. Sasa ndugu yangu akaona wewe utateseka sana, njoo ukae hapa tukae sote. Ndio imeniletea matatizo mpaka sasa hivi.
Huyu sasa pia yeye, wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi za mjengo.
Unaona mtu analeta vitu hizi simu ni yeye alileta zote
Ona hapa hizi simu kuna zangu mimi.
ngapi?
Hizi nilinunua nikiwa kazini.
Ni yako hiyo wiko si yangu. Hii wiko yako. Chukua wiko.
Hizi zingine ni zake.
Ah. Sasa hizi zikawa zikiharibika naweka natafuta nyingi.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Wiko hii ni yako.
Ikiharibika naweka natafuta nyingi. Sasa niliposimamishwa kazi.
Zangu ni
Wewe uko na simu nne?
ha? Hizi zote ni mbovu hizi madam.
Hatukatai, ni zako.
Yangu zangu hizi.
Na wewe nani? Wewe Land Cruiser. Huyu ndo amekuleta kwake. Na mbona wakati mnalala mnajifungia mlango na apartment na nje?
Pale nyumbani kulitokea issue pale nyumbani kwa kuibiwa pale. Na maana huyu ni mlinzi kwa hiyo nyumba.
No, ile nyumba mnalala, mbona mnafunga padlock na nje?
Mimi nilikuwa kama
Huyu ndo amefunga, si mimi.
ona.
Hata wa mnafungaje na mko ndani? Mnaambia mtu awafungie?
Sikiza, sikiza afande.
Imebomolewa, imebomoka ule mlango uliangushwa.
Sikiza, nisikize. Ona, ona. Sikize, nisikize afande. Nilikuja pata ule mlango umeng'olewa kabisa. Umeng'olewa na mabati ya yule mzee yalikuwa yameibwa. Sasa ikabidi nini? Nikilala pale ndani nijifungie ili mwizi akija nipatane naye.
Ili hata mwizi akija asijue.